Leo hapa hatujaja kumtafuta mshindi. Leo hakuna anayeshinda na hakuna anayeshindwa. Isipokuwa leo tunamtafuta mwana CCM mmojawapo anayekwenda kuiwakilisha CCM ndani ya serikali. Kwa hiyo leo hatuna mshindi na wala hakuna anayeshindwa. Hili ni jambo la kwanza ambalo ningetamani sana kila mmoja awe nalo. Kila mwana CCM aliyepata nafasi ya kuwa hapa kama mgombea amepimwa vizuri na vikao vyote vya chama, na wana CCM wote hawa ambao ni wana UWT wana imani kubwa na kila mwanamama aliyeko hapa kwamba anatosha kwenda kukiwakilisha chama ndani ya serikali. Kwa tunamtafuta mwenzetu. Kwa kama tunamtafuta mwenzetu, kura zinatuongoza tu kuamua mwenzetu yupi aende kutuwakilisha ndani ya serikali. Tukienda kwa mtindo huo, tutaumaliza uchaguzi huu tukiwa wamoja, kwa sababu CCM itakuwa imeshinda na hakuna mtu binafsi ambaye atakuwa ameshinda. Ambaye wanaamini kwamba leo CCM inashinda, chapa makofi mengi sana kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, wajibu tulionao sisi ni kutenda haki. Nitumie fursa hii kuwathibitishieni wana UWT, mimi na wenzangu wote ambao tumekuja kusimamia uchaguzi huu, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi tuliopewa, maelekezo ya jumuiya tuliopewa ni kuhakikisha haki inatendeka. Nitumie fursa hii kuendelea kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutuamini kutupa nafasi hii. Nilikuwa nateta na mwenzangu nasema sijui CCM inaona nini kuendelea kutupa majukumu haya. Nikiwa mkuu wa wilaya wa Nachingwea nilipata bahati ya kuaminiwa kwenda kusimamia uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Mtwara nikitokea wilaya ya Nachingwea mkoa wa Lindi. Nikiwa hapa Geita nimepata nafasi ya kupata barua ya kwenda kuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Shinyanga, mimi nikiwa DC wa hapa Geita. Na leo tena nimepata nafasi ya kuja kuwa msimamizi mkuu kwenye uchaguzi huu muhimu wa madiwani wa viti maalum. Wajibu tulionao ni kuhakikisha tunatenda haki. Nataka niwathibitishie haki hiyo itatendeka na nyote mtaiona ikiwa imetendeka.
Na wajumbe wengi 3,000, na tunashukuru sana kwa idadi hii ya kuongezeka. Ambacho niwaahidi nitakuwa na ushirikiano mzuri sana na msimamizi mkuu na kuzingatia kanuni na taratibu za chama, lakini pia tumesikia maelekezo ya mjumbe wa halmashauri kuu, maana yeye akisema yale ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikuhakikishie katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, eneo letu ni kubwa, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Na bahati nzuri wakina mama hawa wananifahamu, mimi ni mzee wa Sanda Kalawe, mwenye kupata mwenye kukosa. Kwa ndugu wagombea, tumewaandalia glucose, tumewaandalia huduma ya kwanza. Kwa atakayepandisha pressure tuko tayari kumpa ushirikiano wote, na nimewaagizia nyie hapa tutawaletea maji makubwa. Wengine watakuja na yale maji madogo madogo, lakini nyie mtakuwa na maji makubwa ili kushusha pressure kwenye eneo hili ili mambo yaende vizuri. CCM oye!